Moja ya jambo ambalo nataka tupambane nalo, na naomba wenzangu wote kwenye hili mnisikilize, na madiwani ndio maana nimewambia mje hapa. Nataka tuanzishe seriously kuhakikisha wakulima wetu wa mkoa wa Singida wanatumia mbolea ya kutosha. Hakuna uchawi wa kuongeza uzalishaji kama hatutumii nini? Mbolea. Kisayansi, ukitumia mifuko 6 ya mbolea, miwili ya kupandia, minne ya kukuzia, sawa, eka moja unapata magunia 30 mpaka 35. Fikirieni wakulima wetu wa Itigi leo, kila mtu alikuwa anapata eka moja magunia 30 mpaka 35, hali ingekuwaje ya umaskini? Tungeondokana kwenye umaskini. Kwamba angekuwa na magunia 5 ya kula na mengine 30 ya kufanyaje? Ya kuuza. Tunaambiwa huko nyanda za juu kusini wanajiita Big Four. Sababu ni moja tu, ni matumizi ya mbolea. Na hii ndio kazi yetu sisi sasa, maafisa ugani, sisi watendaji wa halmashauri, madiwani, wanasiasa wenzangu, twendeni tukawaelimishe watu wetu umuhimu wa kutumia mbolea. Sasa kazi yetu sisi ni kuwafanya Watanzania hawa wa Itigi wafaidike na maamuzi sahihi ya rais wao, ili wakitumia mbolea vya kutosha watapata mazao mengi, wataondoa umaskini, lakini na halmashauri yako mkurugenzi itaongeza mapato. Kwa nataka jambo hili, najua huko nyuma tulidhani kilimo ni shughuli ya wakulima, mbolea ni shughuli ya wafanyabiashara, sisi haituhusu. Naambia kuanzia leo shughuli hii inafanyaje? Inatuhusu. Naombeni twende tukahakikishe tunawaonesha watu muhimu wa kilimo bora, na ndio kazi yenu mliosomea nyie maafisa ugani. Sitarajia afisa ugani, kama afisa ugani anawatembelea wakulima, amerejista wakulima, amecheki afya ya udongo, huyu akienda kwa mkulima kumwambia tumia mbolea atamkubalia. Kwanza amempimia shamba lake na ameshampa taarifa udongo wa shamba lake, pia amemtembelea, anamwona huyu mwenzangu. Tukiongeza matumizi makubwa ya mbolea tutashangaana hapa, uzalishaji utakuwa mkubwa sana. Kwa muwasimamie waongeze eneo kubwa la kulima. Wakiongeza eneo wakapata matumizi mabora ya inputs za kilimo, na waambieni mapato yako mwenyekiti yataongezeka, lakini pia na umaskini wa watu wetu utaondoka. Nataka tubadilishe story ya Singida. Nataka historia ya Singida ibadilike kwenye uzalishaji.
Kwa majina naitwa Robert Paulo Chanzi, ni diwani wa kata ya Mkwesi. Kata yangu mimi kwa matumizi ya mbolea ya kisasa natumia sana, naweza ikawa tunaongoza katika maeneo haya, tunatumia sana kwa sababu inatumika. Sisi tunalima mazao makuu ya kibiashara, alizeti, dengu, mazao ya bustani kwa nguvu sana, pamoja na mahindi. Kwa hiyo hii mbolea kwetu inatumika sana. Kwa hiyo maelekezo ya mkuu wa mkoa kwangu yamekuwa ni kama hamasa na kichocheo. Kwanza imenisaidia kunisaidia mbolea ifike kwenye kata yangu. Maanake sasa umbali huo unaona tulikuwa tunahangaika. Lakini sasa kwa maelezo ya mkuu wa mkoa na uhakika kwamba mbolea itawafikia wakulima wangu. Kwa sababu mkulima wa mwisho kutoka huko mwisho wa kata mpaka kuja hapa ni kilomita 28. Na hapo makao makuu ya kata kutoka hapa Manyoni mjini ni kilomita 13. Sasa walau ikifika pale tu makao makuu ya kata itakuwa imesaidia sana. Hili jambo la mbolea tunamshukuru sana sisi Mheshimiwa Rais tusaidia mbolea ya ruzuku, kwa kweli tulikuwa tunapata shida na imetia hamasa sana katika hichi kilimo. Tunachoomba watendaji wa chini wasimwangushe Mheshimiwa Rais, mbolea ifike.
Naitwa Fadhili Chibsala, afisa kilimo halmashauri ya Manyoni. Hali ya kilimo, wakulima wanaendelea na kilimo. Upandaji unaendelea kwa baadhi ya mazao na kwa mazao mengine tayari upandaji umeshakamilika na mazao yapo katika hatua mbalimbali za ukuaji na yanaendelea vizuri. Kwa upande wa mbolea, Mpaka sasa hivi tumeshasambaza tani 206, na kwa upande wa zao la tumbaku pia tani 100 zimekwisha sambazwa kwa wakulima. Elimu inaendelea kutolewa kwa wakulima ikiwa ni pamoja na uhamasishaji wa matumizi ya mbolea ili kuongeza uzalishaji. Na mwaka huu pia idadi ya wakulima imeongezeka na tumekwisha pokea mbegu tani 27.8 za alizeti aina ya Record ambazo tayari tumekwisha zisambaza kwa wakulima kwa ajili ya kupanda katika msimu huu. Wito wangu kwa wakulima, tuendelee kutumia mbegu bora na kufuata kanuni bora za kilimo ikiwepo matumizi ya mbegu bora